Islamu si wengi, binadamu si wengi. Binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuja, wakamalizika wote wakati ule, ila wale waliokuwa pamoja na jahazi katika jahazi ya Nabii Nuhu wakateremka. Baada ya kuteremka wote, Mungu akawazuilia uzazi wasizae, wakazaa watoto watatu tu wa Nabii Nuhu. Wajaalna dhurriyatahu humul baqina, tukajalia kizazi cha Nabii Nuhu ndio kilichotangaza binadamu tena mara pili. Basi sote sisi ni kizazi cha Nabii Nuhu, kimetoka cha Nabii Ibrahim Adamu ko kimekuja pale, imesalia watatu tu, na watatu wale waliozaliwa na Nuhu. Basi anakuwa na Adamu thani, Adamu thani, Adamu wa pili, Adamu mwenyewe, Adamu ndio tuzaa sote. Lakini wale walimalizika wengi, ikasalia ukoo mmoja tu ule unaotokana na Nuhu ndio ukatangaa ulimwengu mzima. Dhurriyata man hamalna ma Nuhi, enyi kizazi ndio binadamu wote. Wajaalna dhurriyatahum baqina, tukajalia wale waliozaliwa na Nuhu ndio waliosalia katika watoto wa Adamu, wakatangaa ulimwengu mzima. Basi nyinyi mfuateni mzee wenu Nuhu, mtu mfuate mzee wake. Dhurriyata man hamalna ma Nuhi, enyi kizazi cha wale ambao tuliwachukua pamoja na Nuhu katika jahazi ile wakateremka. Lakini binadamu hakuna sokosa, haidhuru kitu kidogo. Liyajzia alladhina asau bima amilu, Mungu atawalipa waovu kwa uovu wao. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, awalipe wema kwa wema wao. Wema ni watu gani hao? Wema alladhina yajtanibuna kabaira lismi walfawahisha, wale walijiepusha na vijidhambi vikubwa vikubwa kama kudhulumu, kunyang'anya, kuhadaa watu, walfawahisha, madhambi machafu machafu, kuzini, kulawiti, kulawitiwa, kulewa, illa dhamama, ila vijidhambi vidogo vidogo hakuna nasalimika navyo. Inna rabbaka wasiul maghfira, Mungu ana misamaha mikubwa kabisa. Basi kwa mimi sikutimiza, mbona ninakosa kidogo, haidhuru basi. Wewe umo katika wema, maadamu makubwa umejiepusha, machafu umejiepusha, vijidhambi vidogo vingine mahali takriban na Mungu tayari nangoja. Wakadaina, tulibainisha, tunabainishia ila bani Israila, wapeleke Mayahudi habari hii fil kitabi, katika hicho kitabu chao cha Taurati, Mungu aliwaambia latufsidunna fil ardi marrataini, nyinyi mmepewa kitabu hiki, najua hivi mtafanya fisadi kubwa ulimwenguni kabla Nabii Muhammad kuja, mara mbili mtafanya fisadi kubwa kabisa. Wala taalunna uluwan kabira, na mtatakabari kutakabari kukubwa kabisa, lakini sikwachani. Faidha jaa wa'du ulahuma, ukija waadi wa kulipwa kwa hiyo fisadi yenu ya mwanzo, baathna alaikum, tutakuleteni ibadan lana, waja wetu wakutieni adabu, sio malaika, uli basi shadidi. Baathna alaikum ibadan lana uli basi shadidi, wenye nguvu kubwa kabisa. Fajasu khilala diyari, waingie mpaka ndani ya majumba yenu, wakusageni sageni, wakavurugwa vurugwa, wakasagwa sagwa, wote wakachukuliwa wakapelekwa Babiloni, wakawa watumwa maisha yao muda mrefu kabisa, mpaka waliposhindwa magalama mingi, nguvu zao zikaisha, wakataliwa na Mapashians. Mapashi wakaonea huruma, wakawarejeza tena Baitul Maqdis. Persians wakawarejesha. Desturi dola hazidumu. Baada ya kuisha nguvu Sumerians, Assyrians, wale nguvu zao zikwisha, zikavunjwa na Persians. Persians walioonea huruma wakawarejesha kwao kidogo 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 kidogo. Ndio faidha jaa wa'du lahuma, ukija waadi kwa kule kuteswa kwa fisadi yenu ya mara ya kwanza, baathna alaikum, tutakuleteni ibadan lana, waja wetu uli basi shadid, ndio wenye nguvu kubwa kabisa, ndio Babylon. Fajasu khilala diyar, waingie mpaka ndani ya majumba. Wakana waada mafula, uni wadi tufanywa, kafanywa kavuruga vuruga, katawaliwa barabara nini kasorobo au dakika nusu basi, tutende kidogo ikitimia kasorobo tufunge. Nafahamu.
Karata alaihim, kisha tukakurejezeni kuushindi au shindi kushinda. Haya, kushinda juu yao Makipasians walipovunja dola zile za Babiloni nini na nini nini, povunja wakaonea huruma Mayahudi, wakawarejesha kwao, wakakaa pale wanapata nguvu kidogo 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 mpaka kuja kutawala Nabii Daudi, Nabii Sulemani, ufalme mkubwa kabisa ukaja, wakashinda tena baada ya miaka. Lakini fahamu ile mara kwanza kabla kutawala Nabii Daudi mfalme wa mwanzo, halafu wa pili baada ya Nabii Daudi, Nabii Sulemani na nini, tukapata nguvu zile. Thumma radadna lakumul karrata alaihim, kisha tukakurejezeni kushinda juu yao. Wajaalnakum, tukakufanyeni nyinyi akthara nafira, mna watu wengi zaidi kuliko wale, mkawashinda, na kila siku watushinda kwa wingi bwana. Mwingi mpe wale wakawa wengi nafira. Tukaambia in ahsantum, au naruka mimi haya waamdadnakum, tukakupeni biamwali, mali makubwa, Nabii Daudi na Nabii Sulemani hao, wabanina na watoto na nani, ndio wajaalnakum akthara nafira. Tukawaambia in ahsantum ahsantum lianfusikum, mkifanya wema mnaifanyia wenyewe wema. Wakafanya Nabii Daudi, Nabii Sulemani, Nabii nani, mwisho karibu tena vile vile. Wakaambiwa in ahsantum, na yoyote ile ukifanya mema mtalipwa mema, mkifanya mema mnajifanyia nafsi zenu wenyewe. In asatum falaha, mkifanya uovu basi juu yenu itakudhuruni uovu wao. Wakafanya, wakaja wakashambuliwa na Roman, wakavuruga wakatawanya ulimwengu mzima mpaka leo. Ndio maana sasa wanaanza kurejea tena kwao. Roma kabla Uislamu hukuja, ndio mara pili wale kwa Sumerians na Assyrians na nini wale, halafu wakapata kuvuka Nabii Daudi, Nabii Sulemani na wengine wengine, kazi za kwisha zile nguvu jeuri wanafanya. Wakaja wakashambuliwa na Warumi Roman kabla Uislamu hukuja, wakawavuruga vuruga, wakatawanyika ulimwengu mzima mpaka leo ulimwengu mzima umetawanyika. Ndio fisadi ya mara pili. Wa in asatu falaha faidha jaa wa'du al-akhirati, ukija wadi wa kuteswa kwa ifisadi yenu ya pili kabla Uislamu hukuja, sioni tutakuleteni ibada wetu wengine, waja wetu wengine matosho katikati, tutakuleteni waja wetu wengine wenye nguvu. Wakati huo ikawa nguvu za Roma, wakasagasaga Roma, liyasuu wujuhakum, zihuzunishe waje wahuzunishe nyuso zenu. Kiarabu kila kitu uso uso, kwa kuhuzunisheni, kwa kuueni, kwa kutawalieni, kwa kutoeni katika nchi zenu. Faidha jaa wa'du al-akhirati, ukija wadi kwa ile fisadi ya pili vile vile, ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid, kama kule liyasuu wujuhakum, liyasuu wujuhakum, wahuzunishe nyuso zenu, mradi kuhuzunisheni, wazisawidishe nyuso zenu. Waliyadkhulu lmasjida, wauingia msikiti wenu wa Kiyahudi mkubwa, kama dakhalu awwala mara, kama walivyoingia mara ya kwanza. Waliyutabiru, ndio waangamize, tatbira, mwangamizo mkubwa kabisa, ma alau, muda kwako juu yenu, wakawatili barabara mpaka Uislamu tukuja. Uislamu wakashinda Roma, wakapata amani Mayahudi. Leo na walipa uovu Waislamu. Fahamu Roma wakasagasaga, wakapotea kila pahali, Barabu Amerika wapi, wakatawanyika tawanyika, ndio miadi pili leo. Ndio faidha jaa wa'du al-akhirati, ukija wadi wa ile fisadi yenu ya pili vile vile imeondoka, ba'athna alaykum ibadan lana uli basi shadidi kama hiyo, liyasuu wujuhakum, wakusikitishe, wazisikitishe nyuso zenu, mradi wenyewe wakuhuzunisheni nyuso zenu, wadhihirisha huzuni katika nyuso zenu takafu. Waliyadkhulu masjida, na uingie msikiti wenu wavuruge vuruge kama walivyovuruga mara ya kwanza, kama dakhalu awwala mara, kama walivyoingia mara ya kwanza wale Sumerians na Assyrians wakaingia Roma sasa. Waliyutabiru, na waangamize, tatbira, mwangamizo mkubwa kabisa, kuangamizeni mwangamizo mkubwa kabisa, ma alau, muda kwako juu yenu kuangamizeni. Wakadumu hivyo hivyo na vile mpaka Uislamu ukavunja dola ya Kiromani, wakaweka katika salama na amani. Leo wanafanya fujo,